Kalbi oyuncak sanma.
Okay.
Aşktan salıncak gibi sallanma. O kadar cahilim ki hayalini bile kurmam.
Okay, basi na sasa ni katika sehemu ya 197 ya Love and Secret, yani 197 ya mapenzi na siri.
Aşk
Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Hii kwa mashabiki wote ambao wako ndani ya TZ. Kwa wale kwa nje ya Tanzania, nje ya mipaka ya Afrika, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina saundi good sana.
O kadar
Naendelea kusisitiza tena, nambari ya kibiashara ni hii namba ambayo inapita kwenye skrini yako sasa hivi. Acha kutuma pesa kwenye namba zingine, huko utaibiwa. Maana nimechoka kupokea simu za kusema kwamba nimetuma pesa lakini nashindwa kupewa movie. Huwezi ukapewa movie wakati umetuma pesa kwenye wrong number.
Boyu ağlamam.
Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja ni kuchukua na nikupeleke katika sehemu ya 197 ya Love and Secret, yani 197 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo bado ni bulbul.
Salıncak o kadar.
Basi bana, burudani ilikuwa imeishia maeneo haya, Miss Heli akiwa analalamika kweli kweli. Na huku ufukweni bwana, mahaba mubashara, mahaba moto moto, mahaba mule mule. Kimziki fulani vya amazing, burudani ya moyo inapita taratibu. Let's dance together, mkono ukiwa kiunoni, nyuso zikiwa zinatazamana. I say, kwa ambao hamjapitia moment kama hizi hamwezi kujua nini namaanisha. Yuda Vadi muda wote anatabasamu mbele ya Ezgi, tena utamwambia nini? Leo katupia suti fulani hivi imemtoa kinyama yani. Kiachana ile suti aliyovaa kipindi cha nyuma, suti ya kisponsor.
Öf, bu ne ya?
Ah jamani, mziki unaboa, mziki mmoja tubadilisha raza basi.
Yok şu an.
Watu kama wakosekane, ikaekwa rumba fulani hivi. Aha. Wakajua wanamkomesha Yuda Vadi bwana. Cheki maneno hayo. Ni yeye peke yake aliyeweza kucheza huo mchezo. Zile ki Michael Jackson akawa na slide kwa kwenda nyuma. Huyo ndo Yuda Vadi bana. Kila mtu anashangaa ni yeye ama e bana e. Anafuta kushoto, anafuta kulia. Wow, so amazing. I say, hebu ngoja tucheki kwanza hii, maana hata mimi mwenyewe inanishangaza pia. Ni yeye ama?
Hüdaverdi'ye bak sen ya.
Kaambia umemwona Yuda Vadi lakini e bana e. Bonge mwepesi huyo.
Hüdaverdi.
Yuda Vadi. Wow. I say, watu ilibidi wakusanyike waweze kumshangaa Yuda Vadi, maana si kwa kucheza huku. Blaza Pilot, vipi? S gani angalia. Mwangalie basi. Mimi nitajuaje? Endelea.
Oğlum bence
Kama nakuangalia hivi.
Sen de gelsene beraber oynayalım.
Njoo tucheze pamoja basi.
Ne anlarım oğlum?
Mimi siwezi mambo haya bwana. Njoo tucheze. Akamvuta katikati bwana. Pilot pia anatakiwa acheze kama anavyocheza Yuda Vadi. Je, ataweza? Tushuhudie bana. Ananyonga nyonga shingo tu na kupiga makofi. Bado game anaendelea kuitawala Yuda Vadi. I say, watu walipiga makofi wanacheka kweli kweli. Alafu mziki ukabadilishwa. Kila wakibadilisha Yuda Vadi yumo. I say, timu Yuda Davadi leo tumeyaweza kweli. Ni sisi tu tunaoangaliwa hapa, hakuna mwingine yeyote yule. Kwenye hii sekta hakuna mwingine. Basi tunarudi kwa Ozlem tukiachana burudani ya mziki ambao alikuwa anatupa Yudavad. Alikuwa ameweza kumwita Ali, walihitaji wazungumze. Dada anajisikia sikia aibu. Ali ilibidi amfate.
Evet.
Alimwambia ndio.
Seni dinliyorum.
Na kusikiliza. Umeniita.
Ne söylemeye geldiysen
Ulikuwa unataka kusema nini?
söyle.
Speak.
Ben çok düşündüm Ali.
Alimwambia
Sana yaptığım haksızlığı.
nilifanya makosa makubwa sana kwako kwa kukutenganisha wewe na mwanao.
Ne büyük bir... Ben
Nimegundua kosa langu na sitaki kuendelea kudanganya tena kwa Aldijan.
artık yalan söylemek istemiyorum.
Nataka ajue ukweli, amfahamu baba yake ni nani.
Bilmeli.
Peki ne oldu Özlem?
Kimetokea nini Ozlem?
Psikologlar
Wewe ulisema kwamba umeathirika kisaikolojikali na ulikuwa una wasiwasi na mimi, ukaamua umfiche mtoto kwa sababu maadui wangu wasije wakamuua.
verirler.
Nini kimekubadilisha? Nini unataka?
Ne oldu Özlem?
What's happened to you?
İşte
Yanındayız işte Ali.
Akamwambia, kwa sababu niko pembeni yako,
Olsaydım burada olmazdık.
siwezi kudanganya tena.
Diyorum.
Nimekubaliana na kila kitu.
Bunu senden ayırmaya çalışmak
Kukutenganisha wewe na mtoto wako nilikuwa nimefanya kosa kubwa sana.
bunu anlamına sevindim.
Kwanza ninafurahi kwa kuweza kugundua kosa lako, lakini utaenda kumwambiaje?
Söylemeyi düşünüyorsun.
Utaanzaje kumwambia?
Bir yalanı bitirmek, onu devam ettirmekten.
Kwa sababu siku zote kama umeanza na uongo ni vema ukaendelea na uongo.
kolay
Kuanza na ukweli inakuwa ni ngumu sana. Alimwambia uko sawa.
varken babasız
Haitakuwa rahisi kumwambia Aldijan kwa sababu nimemkuza bila ya kuwa na baba.
mi bilmiyorum.
Na nilimwambia kwamba wewe umeshafariki.
Daha fazla
Sijui nini cha kusema, naomba unisamee sana Ali.
bu gece burada
Lakini siwezi kuendelea kuwa mbinafsi tena.
ben
Lazima ajue ukweli. Kesho asubuhi nitamwambia Aldijan kwamba wewe ndiye baba yake. Kwa sababu anakupenda sana. Anakupenda sana Aldijan.
sen haklıydın.
Ulikuwa sawa.
Olmalıydım.
Nilichokifanya kikuwa sahihi na kilikosa.
Çözeceğim.
Si tunajua kwa nini yote anakuja. Nataka kurudi tena kwa Ali.
Amca.
Mjomba Ali, tutacheza.
Oynayacaktık.
Oynayacağız Ali.
Ambia kwa nini tusicheze?
Ben
Tunacheza Aldijan. Mimi nilikuwa nakusubiria wewe tu. Kwa hiyo niambie tunacheza nini leo? Zima moto. Wow.
ama
Huo ni mchezo mzuri sana, lakini mimi nitakuwa driver. Tunakubaliana? Sawa, Evet. Ilibidi waende wakacheze kidogo. Kama mama mda mwingine huwa inaleta tabasamu kuona familia yako unaikusanya pamoja. Hakuna mzazi ambaye anapenda kumlea mtoto wake peke yake, yani familia iweze kutengana. Kwa hiyo ndicho anachofanya Ozlem hapa, anataka waishi pamoja. Tunarudi kwenye burudani ya muziki. Basi michezo fulani hivi ya kibabebabe anajaribu kuionyesha pilot kwamba na mimi naweza kucheza, kuna staili zangu za kucheza, kama unaweza twende pamoja. Lakini Yudavad yumo, sijui utampeleka wapi ambako yeye hayupo. Yaani kwenye muziki tunasema yeye ni full package. Basi watu wanawashangilia, bravo. Bravo, bravo. I say imependeza sana. Watu wanamshangilia Yudavad kweli kweli. Basi muda ulienda, warembo wanaanza kujigonga gonga kwa Yudavad.
Harikaydı.
Wanaambia ise, so amazing.
Neydin abi?
Awe unatisha ise.
Süpersin ya.
Unacheza vizuri sana brother. Basi mdada fana kaambia ise, umecheza vizuri sana.
Aa, neydi öyle?
Yaani nimevutiwa na wewe.
Ay yiyeceğim ya çok.
Alafu wewe mbona ni mzuri sana. Nataka vile nikukule hivi. Hebu tupate picha moja hivi selfie. Alafu akamlamba busu Yudavad. Ezgi anaona kawivu kanaanza kumuingia ingia.
Çekilir mi?
Akaenda, hebu sogea huko.
Sana ya?
Kaa pembeni. Tatizo gani?
Vardı bir şey.
Yudavad, hebu waambia.
Ne söyleyeyim?
Niwaambie nini Ezgi?
Maana alishamkataza.
Öpebilir mi?
Alimwambia kwa hiyo kila mtu atakuwa anakukisi tu eh. Kwa hiyo haiwezekani, haiwezekani.
Öpemez. Attık ya.
Basi sawa, tunaondoka.
O zaman bize. Yürüyün ya, kastı burası.
Tuondokeni jamani. Amemvurugia tu Yuda Vadia. SG, una wivu eh?
Sen
Ne alaka ya?
Kwa nini?
Ama seni
Umesema pale kwamba sio kila mtu ananikisi, kwa hiyo nataka unanikisi wewe tu, si ndio?
Hüdaverdi.
Yuda Vadi bwana, nini bwana, tuondoke.
Aslında zorlasam böyle dans yarışmalarında falan derece yap.
Amesema kwa mchezo wako umecheza vizuri, unaweza ukashiriki mashindano haya.
Bak eğer böyle edeceksen ben kalk.
Unaongea nini bwana? Ukiendelea kunitania hivi nitaondoka. Basi sawa sawa.
Hı.
Usiondoke.
Şeyden oluyor.
Haya yote ni kwa sababu ya Yuda Vadi.
Bunca
Yuda Vadi ambaye amecheza vizuri. Amefanya vizuri sana. Kwa hiyo nilikuwa namsupport tu. Mimi siwezi kucheza bwana.
lan yani.
Şaka bir yana da.
Nakutania kidogo. Utani tu.
Zeynep.
Si unajua kwenye mapenzi mambo haya yanaenda. Mapenzi bila utani bwana hayaendi.
İstersen bir daha oynayayım.
Kama unataka tucheze tena, twende. Basi ikiwa ni majira ya asubuhi, katika nyumba ya Ali anatengeneza juisi fulani vya maziwa. Yaani unaweka maziwa na ndizi alafu unasaga pamoja. Yaani hii nitabidi nikafanye na mimi. Maziwa na ndizi. Nikitapika basi.
Sabaha kadar gözüme uyku girmedi.
Amesema sikulala mpaka asubuhi aise. Nawaza tunamwambiaje Aldijan na atawezaje kupokea.
Ha? Acaba?
Nakumbuka maziwa na ndizi unasaga pamoja.
Ya tepki gösterirse?
Sijui atakuwaje.
Yani ben de çok korkuyorum.
Amesema ninaogopa mwenyewe Ali. Yaani sijui namwambiaje, sijui wapi kwa kuanzia.
Ona hem
Lakini hakuna namna nyingine, lazima ajue.
daha
Itakuwa ni ngumu, lakini lazima aweze kupokea ukweli jinsi ulivyo.
Baba dediğini bir duysam.
Nitafurahi sana nikisikia kwamba ananiita baba.
duyacaksın.
Usijali, utasikia.
İnan.
Niamini mimi. Atakuita baba. Basi muda huo pia DJ alikuwa anakuja.
Anne?
Mama, habari za asubuhi.
Bak kahvaltı hazır.
Chai ipo tayari, karibu unywe chai.
Muzlu sütünüz...
Nimekuandalia maziwa yako yapo tayari.
Nereden bildin?
Umejuaje kama ninapenda maziwa?
Bilmem.
Mimi sijui.
Çok severim ben.
Kwa sababu mimi napenda ndio maana nimekuandalia pia na wewe.
Ne kadar çok bana
Wewe mjomba, hivi kwa tunafanana vitu vingi sana.
olmak
Mimi napenda zimamoto, napenda zimamoto.
istiyorum.
Napenda maziwa, unapenda maziwa. Kila ninachokipenda unaona kipenda.
Ben iğneden
Mimi ninaogopa na unaogopa pia.
süt.
Si ndio mama eh?
Anne.
Na leo hii maziwa pia. Mimi napenda maziwa na yeye anapenda maziwa. Kwa nini? Katoto kana maswali kweli kweli.
Hadi bakalım.
Basi kula. Mtoto anayalamba maziwa ambayo yameandaliwa na Ali. Ali hujaa.
Afiyet olsun.
Basi tunarudi huku ambako yuko Sevda. Simu yake ilikuwa inaita muda huo. Aliangalia vizuri, alikuwa ni yule mwanasheria ambaye alikuwa anamwambia wanahitaji waandike taraka.
Efendim?
Na kusikiliza, inatakiwa tuonane kwa haraka sana kwa sababu mwanasheria wa Uganda ameweza kuja.
Uygar Bey'in avukatları sanırım anlaşma talep ediyor.
Bugün olması
Alimwambia leo haiwezekani, niko kazini.
iş yerinden daha dün hiçbir şekilde gelemem.
Itakuwa ngumu sana mimi kutoka hapa. Siwezi kufanya hivyo.
Ama seniz çok iyi olur.
Amesema fanya njia yote uweze kufika kwa sababu ni muhimu sana. Hatujui ni nini ambacho anataka wazungumze.
Tamam.
Basi sawa, ngoja niangalie kama nitapata nafasi then nitakuja.
İyi günler. Oh.
Sasa nafikiria jinsi gani ya kuomba ruhusa. Jana tu ametoka, leo anatokaje tokaje? Ilibidi amfuate.
Orhan Bey.
Akamwambia Orhan,
Ya kusura bakmayın.
samani, najua jana tu nimeomba ruhusa ya kuondoka, lakini leo pia wanasheria wameniita, wamesema kuna jambo la muhimu.
Nasıl söyleyeceğim? Önemli. Biliyorum.
Kwa hiyo nakuomba tafadhali, naomba niende.
Sen verseniz.
Naomba uniruhusu leo tu. Nitakuja kulipiza kila kitu. Hamna shida. Wewe nenda tu.
Teşekkür ederim.
Nashukuru sana, asante sana.
Gerçekten teşekkür ederim.
Kila kitu nitakuja kulipia kesho. Nitafanya kazi nyingi zaidi.
Sağ olun.
Shukrani. Basi ilibidi aende kule ambako ameitwa. Sijui ameitiwa nini, tutaenda kushuhudia. Tunakuja kwa Aldijan akiwa na chola chola. Wazee wanahangaika jinsi gani ya kumwambia mtoto kwamba huyu ndiye baba yako.
Wanaangaliana usoni. Tunamwambiaje mwambiaje? Tunaanzaje anzaje? Adijan, njoo kwanza hapa, nitaje tuzungumze kidogo.
Gel biraz konuşalım hadi.
Basi ilibidi aende.
Kızacak mısın?
Mama vipi? Mbona upo kwenye mudi mbaya hivyo?
Ne ki?
Kuna tatizo lolote?
Ben sana niye öyle şey?
Ambia hakuna kitu, wala sina hasira yoyote. Kwa nini una hasira bana?
Biz sana bir şey sormak istiyoruz.
Tunataka tukuulize kitu kimoja hivi.
Biz merak ettik.
Eti sijui utavutiwa nacho, lakini kwa mfano kwa siku za mbeleni babako akija, kama nilivyokuwa nakwambia kutoka katika zile hadithi,
Çıkıp sana oğlum dese
utajisikiaje? Unatamani awepo? Unatamani babako arudi?
çok sevinirsin.
Tuambie basi, utafurahi?
Hayır.
Alimwambia hapana, siwezi kufurahi mimi akirudi.
Ama
Kwa nini lakini? Sitakuwa vizuri babako akirudi.
baban gelip sana böyle hiç bırakmasa.
Babako akija utamkumbatia au hutaki hivyo?
Ha?
Çok bunlar sadece
Akamwambia ni upuuzi mama. Hizo ni hadithi za kwenye vitabu, haiwezi kuwa kweli.
masallar geri gelmez.
Hawezi kurudi mtu ambaye amekufa. Unaniongelea ujinga hivyo. Alafu kakaondoka. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 197 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Twende katika sehemu ya 198 kuweza kujua nini kinaenda kujili zaidi kwenye Love and Secret, mapenzi na siri.
Değil mi bu yolun sonu uçurumlar?